Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni tamasha la Simba Day, tamasha la 10 tangu kuanzishwa kwa siku hii maalum kwa mashabiki wa Simba ambao wanapata fursa ya kutambulishwa wachezaji wao wapya kuelekea msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara na mashindano mbalimbali ambayo wanaenda kushiriki. Hii ni foleni ya mashabiki wa Simba kama unavyoona, wakipanga kwa ajili ya kuingia ndani na kwenda kuangalia nini ambacho kinaenda kutokea kwenye tamasha hili. Bwana, mambo vipi?
Kama kawaida. Naam.
Uko poa?
Yes, Simba.
Unaizungumziaje siku hii maalum ya Simba Day?
Na hili zoezi la Simba Day ni nzuri sana na limefana na wala yani unaambiwa iga ufe. Iga ufe. Na kuambia Manara amewaambia na ndio tunaonyesha. Leo ni siku ya kazi. Ingelikuwa weekend ndio angesoma zaidi.
Bana, hii ni shangwe. Unaitwa nani?
Naitwa Sada Nyundo, natokea Buguruni Malapa. Yaani mimi Simba damu, nazimia hata kufa naweza kwa ajili ya Simba kutoka ndani ya moyo. Hiyo ndio Simba zamani, hawawezi majirani. Mtoto wa mjini ni mtoto wa mjini. Simba mtoto wa mjini, mtoto wa Kariakoo, hawezi kupambana na Yanga, watasubiri sana.
Mzuka wa mashabiki wa Simba ni mkubwa. Bana, mambo vipi?
Poa poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Nicholas. Leo Tabata. Leo na furaha. Ndio maana anasema zangu leo mkuja kuja hapa. Walisema tutashindwa lakini tumesha show na bado. Hii bado kwambia pesa hii bado natuonesha. Muda bado, muda bado. Angalia nje show yake uone.
Tunaonesha watani kwamba watuelewe, si leo tuko vizuri yani. Tunataka tuoneshe kazi.
Baba, umeona hebu hawa wetu. Yaani mnyama nasema mpaka saa 8 milango inafungwa. Wale watu wa juzi idadi yake mara tatu ya wale. Na leo kama ingekuwa siku sio ya kazi, basi watu walikuwa hatari vibaya mno.
Jua ni kali lakini mashabiki hawa wanaonekana kutojali. Kikubwa ni wao walichokiamua ni kuhakikisha kwamba wanaweza kuingia kwenye uwanja huu wa Taifa kwa ajili ya kuadhimisha siku hii ya leo. Habari yako Fasa?
Salama salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Juma Rashid.
Unaizungumziaje siku leo maalum ya Simba Day?
Siku leo ni siku ya furaha sana leo, kwa sababu leo ndio siku ambayo tunadhihirisha kwa sisi ni wababe wa hii Simba Day.
Na mtazamaji wa MCL Digital, nikwambie tu kwa upande wa kikosi cha Simba, kocha wa timu yao Patrick Aussems, hii ni tamasha lake la pili. Msimu uliopita mwezi Agasti wa tarehe 8 alikuwa kwenye kikosi cha Simba. Leo hii kidogo ratiba imebadilika kutokana na ushiriki wa Simba kwenye mashindano ya kimataifa, ndio maana ameamua kurejesha nyuma kidogo tamasha hili lao maalum la Simba Day. Activity nyingine zinaendelea. Wapo ambao wanapata urabu na wapo ambao hivi sasa wameamua kuingia mapema ndani ya uwanja wa Taifa. Bwana, mambo vipi?
Hela kama kawaida.
Unaitwa nani?
Mpira pesa brother.
Unaitwa nani?
Naitwa Ismail Bakari Ramadhani.
Bwana, unaizungumziaje tamasha hili la Simba Day?
Yaani tumefinika, tumemaliza kila kitu yani. Hela kabisa brother. Hivi hela ndio inaongea.
Ni wachezaji gani ambao unatamani majina yao yawe ya kwanza kutambulishwa kwenye tamasha hili?
Yaani karibia wote kwa mkupuo, yani majina haraka haraka yani. Yaani kwa mkupuo yote. Kwa mkupuo.
Unaitwa nani?
Naitwa Rajabu Hassani.
Mchezaji gani ambaye unadhani atashine kwenye kikosi cha Simba msimu unaokuja?
Kwanza kitu cha kwanza ni wachezaji wa zamani wale kama vile Chama, Kagere, hao ndo watakuwa wanaongoza kikosi.
Hali halisi iko hivi kwenye mageti ya uwanja wa Taifa. Mashabiki wa Simba wanaonekana ni wengi kweli kweli, wamejitokeza, wakubwa kwa wadogo, wakina mama kwa wakina baba wamejitokeza kwa ajili ya kuadhimisha siku yao hii maalum. Habari yako?
Sasa habari yako?
Unaitwa nani?
Naitwa Maulidi Shabani Mlazi.
Unaizungumziaje tamasha hili la Simba Day?
Haya tamasha ya Simba Day limefaa sana. Yaani limetokea katika kuliona mimi mwaka huu naona litatia fora zaidi. Hata hivyo naona wanachama na wapenzi wakubali mwitikio wa kuingia kwenye Simba Day kila mwaka.
Kikosi cha Simba unakitazamaje kwa namna ambavyo wamesajili? Kikosi cha Simba unakitazamaje kwa namna ambavyo wamesajili?
Kwa mwaka huu kwa kweli naona kitakuwa na mafanikio makubwa kuliko mwaka jana. Naona hata hivyo itafika mahali huko tunakokwenda zaidi itakuwa zaidi zaidi kuliko itakuwa zaidi Mambo yatoka mazuri zaidi.
Simba leo hii wanacheza na Power Dynamo kutoka nchini Zambia. Bado tunaendelea kuongea na mashabiki wa Simba. Habari yako?
Poa, mambo.
Safi, unaitwa nani?
Naitwa Alafu.
Unatarajia nini? Unatarajia nini special kwenye tamasha hili la Simba Day?
Natarajia mambo mazuri.
Bana, mambo vipi?
Poa, mambo vipi?
Unaitwa nani?
Kama kawa. Yeah.
Umefika saa ngapi uwanja wa Taifa?
Kama saa 8 hivi. Kama saa 8 hivi.
Unaizungumziaje Simba ya msimu huu?
Ai bwana, inatisha sana. Si plan yetu kubwa kuchukua tu Champions League. Sio kushindana na watu wadogo Yanga. Yanga sasa nafikiria hapa watu wadogo sio tushindane nao. Sio tunataka Champions League Africa. Hivyo.
Umekula lakini?
Ai bwana, nipo full.
Maana sio mchezo.
Ili dude lenyewe tu hela msosi mzima yani, siku nzima bajeti yake Uswahilini.
Subscribe MCL Digital.